Katika maisha yetu ya kila siku kuna mambo mengi tofauti ambayo tunayapitia katika mahusiano. Muda mwingine tunajikuta tuko katika mahusiano ambayo tunapata watoto ama tunasema tunapata familia ambayo imekuja pasipokuwa na dhamira ama malengo husika ya kuweza kuishi na mtu. Hapa ndipo tunasema kunatokea zile mimba ambazo wanaita ni mimba za bahati mbaya, ama wengine wanasema ni ujauzito wa bahati mbaya ama usio wa kutegemea. Lakini kiuhalisia ni kwamba maisha bado yapo, yanaweza yakaendelea hata kama unakuwa umepata mtoto. Pengine haukutarajia kwamba utapata mtoto kwa kipindi hicho, ama tunasema haukuwa na lengo la kuwa na familia ama kuwa na mtoto kwa wakati huo. Hivyo kwa wewe ambaye labda umepitia changamoto kama hii ama umepitia wakati kama huu, pengine ulikuwa na mtu ambaye ulimpenda sana, lakini mwisho wa siku akaja akakutelekeza baada ya kukupa ujauzito ama baada ya wewe kujifungua mtoto akaja akakuacha ama kukutelekeza, na hii ni kwa sababu pengine anaogopa majukumu ya kuwa na huyo mtoto. Basi nisikukatishe tamaa, maisha bado yapo, yanaendelea, lakini kuna vitu ambavyo inatakiwa uweze kuvifahamu ndipo uweze kuingia katika swala la mahusiano pindi ambapo unakuwa uko na mtoto tayari. Ni dhahiri ya kwamba wanaume wengi huwa hawapendi kuwa na mwanamke ambaye tayari anakuwa na mtoto, lakini kuna wakati inatokea mwanaume anakuwa amempenda mwanamke ambaye anakuwa tayari ana mtoto ama tayari ana watoto. Sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini kuna masuala ya umakini mkubwa sana yanatakiwa yawe ingali pindi ambapo unakuwa umeanzisha mahusiano na ingali unajua kwamba una mtoto ama tayari una watoto, kwa sababu ukikosea unaweza ukawaingiza watoto katika mazingira ambayo yatakuwa ni ya kutaabika, wanaweza wakawa katika hali ambayo inakuwa sio ya usalama, pengine maisha yao yakawa ni ya kipigo ama kunyanyaswa sana ama kutendewa aina yoyote ile ya uovu ambao itahusiana na chuki ama kutopendwa na upande wa pili ambao mwanaume labda amemkuta mwanamke huyu ana watoto tayari, ama labda mwanaume tayari ana watoto lakini mwanamke amemtelekeza. Sasa kuna mwanamke mwingine anakuja kushikilia nafasi ya kuwa mke, lakini inabidi aendeleze wajibu kama mama kwa sababu tayari kuna watoto wapo. Pande zote mbili inatakiwa zihakikishe ya kwamba kwanza wao kama wao wamependana, lakini pia inatakiwa kuhakikisha ya kwamba iwe ni mwanaume ama iwe ni mwanamke atakuwa tayari kuishi na mtu wake ama huyu mtu mpya ambaye amempata katika mahusiano ambaye tayari anakuwa na mtoto ama watoto, basi awe tayari kuishi naye katika mazingira ya aina yoyote yale. Awe tayari kubeba jukumu la mtoto ambaye yupo ama watoto ambao wapo, lakini pia awe tayari kupambana kwa ajili ya familia hiyo ambayo inakuwepo, ingawa inakuwaga ni vigumu sana, ama tunasema ingawa kwa wanaume inakuwaga ni ngumu sana kuweza kukubaliana na swala kama hili, na kwa baadhi ya wanawake inakuwaga ni ngumu kwa sababu unakuta hawana ile roho ya umama. Kwa hiyo unakuta pindi ambapo atamkuta mwanaume ana watoto, basi anaweza akawa anawanyanyasa wale watoto na vitu kama hivyo. Hii inakuwa ni kwamba huyu mwanamke anakuwa hayuko tayari kuwa mama, ama tunasema hayuko tayari kuwa ni mtu wa familia. Kwa hiyo anakuwa amekuja pale labda kwa ajili ya manufaa fulani ama kwa ajili ya yeye kuweza kujipatia kitu fulani. Anaona akiwa na wale watoto ama akiwa na mazingira yale ya familia ile, kuna uhuru fulani ataukosa. Hivyo hivyo na kwa upande wa wanaume wengine huwa wanachukia watoto ambao wanakuta kwa mwanamke, na hii ni kwa sababu anakuwa anahisi ya kwamba pengine kuna wakati anaweza akaja kugeukwa, labda huyo mwanaume ambaye anakuwa amempatia ujauzito huyu mwanamke wake na akawa amemkuta na mtoto, basi wanaweza wakarudiana, ama huyu mtoto kuna mazingira fulani ya uhuru anaweza akawa amemnyima huyu mwanaume kwa huyu mwanamke, hasa zaidi upande wa majukumu, ama tunasema kubeba majukumu katika hali ya kumlea huyu mtoto, katika hali ya kuhakikisha anapata huduma zote kama watoto wengine. Kubwa zaidi inatakiwa kwanza muhakikishe pande zote mmependana kweli, lakini pia mpo katika hali ya kuweza kusaidizana katika mazingira ya aina yoyote upande wa familia, lakini pia uwe ni moyo wenye mapenzi ya dhati. Yaani mkishapendana chemistry yenu ikawa nzuri, basi mambo ndipo yataanza kuwa mazuri zaidi. Kifuatacho kwa upande wa mwanamke, hakikisha kwamba mwanaume ambaye utakuwa umempata basi awe na walau na chochote ambacho anakifaa. Hii itampunguzia stresi ama msongo wa mawazo katika hali ya kuwaza ama kufikiria ni namna gani nitaweza kumlea huyu mtoto ambaye tayari namkuta yuko kwa mpenzi wangu. Pengine mkiwa wawili pasipo kuwepo na mtoto, mnaweza kweli mkavumilia mazingira yote, shida na karaha yoyote inayokuja mbele yenu mnaweza mkavumilia, lakini kunapokuwa na mtoto basi ni kwamba hata kama shida na karaha hizi zitakuwepo, basi shida zile ni kwamba mtoto hatoweza kuhimili ama tunasema Hataweza kukua vizuri pindi ambapo kunakuwa na mlolongo wa mambo mengi yanayoleta kuhamisha familia ama kupitia mabonde na milima. Hivyo mtoto anakuwa anapitia katika mazingira ambayo yatakuwa sio stahili, na mwanamke huwa anaumia zaidi pindi ambapo anaona mtoto wake ananyanyasika ama anapitia mazingira magumu, na anaanza kuhisi ya kwamba labda pengine upande wa pili hakuna upendo kwa mtoto, hivyo anaanza kuhisi ya kwamba pengine labda amekuja kimakosa ama pengine alikosea kuwa na mahusiano hayo. Lakini inatakiwa uhakikishe ya kwamba mwanaume ambaye utakuwa umekwenda kuishi naye ama ambaye unakuwa umeenda kuanzisha naye maisha na wewe tayari una mtoto, basi hakikisha ya kwamba ana shughuli ama anafanya chochote kinachomsaidia yeye kuweza kuendesha maisha. Hii itampunguzia msongo wa mawazo, lakini pia hii itakuwa haimfanyi yeye kuweza kukwama kuwa na wewe kwa sababu ya mtoto uliye naye. Wengi wanakwepa majukumu ya namna hii kwa sababu unakuta hawana kitu ambacho pengine wanakifanya cha kuweza kuwasaidia kuendeleza maisha ama cha kuweza kuwasaidia kupata walau chochote kuhakikisha familia inakuwa vizuri. Lakini licha ya hivyo, inatakiwa wewe mwanamke kama mwanamke basi usionyeshe ama usitengeneze mazingira ya kuonyesha kwamba unamkumbuka yule mwenye mtoto, ama tunasema kuna kila dalili ya kwamba bado mnaendelea na mahusiano na mtu ambaye pengine ulizaa naye huko nyuma akawa amekutelekeza, ama kama sio kutelekeza labda kuna sababu zisababisha nyie mkaachana, basi haitakiwi uonyeshe kuna mazingira ya kwamba kuna mawasiliano yanaendelea ama kuna baadhi ya mambo ambayo mnakuwa mkiyaongelea nyie kuhusiana na mtoto. Mara nyingi mwanaume ambaye anakuwa amekuja katika maisha yako na ana dhamira ya kuishi na wewe, basi ni kwamba tayari atakuwa yuko tayari kwa lolote, ama tunasema atakuwa yuko tayari kuhakikisha kwamba hayupo na mtu ambaye atakuwa na pande mbili ama atakuwa akiibiaibia huku na kule. Wanaume wengi wanaogopa kuwa na wanawake ambao tayari wana watoto kwa sababu ya kuhofia kwamba kuna upande wa pili ambao utakuwa ukikumbukwa kwa sababu ya alama ambayo ipo ambaye ndo mtoto, kwamba huyu mwanamke kuna wakati ambao pengine ninaweza nikawa sina kipato mimi huku upande wa pili, lakini akashtuliwa yule ambaye anakuwa ni mwenye mtoto ya kwamba vipi matumizi ya mtoto, vipi kuhusu kumuona mtoto na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo inatakiwa kama mwanamke usionyeshe kabisa mazingira ya namna hiyo, na wala usikubali kuweza kuwa na mahusiano ama kuendeleza picha ya namna hiyo kwa mtu wako ambaye unakuwa upo naye katika mazingira hayo ya mahusiano mapya ama kuchagua maisha mapya ambayo utaishi na mtu wako. Kwa hiyo usitengeneze mazingira ya kuwasiliana na yule ambaye anakuwa alishapita. Huyo alishapita, amepita. Unapokuja kumuingiza katika mazingira ya familia ambayo tayari umeianzisha ni mpya, ina mtu mwingine ama ina mwanaume mwingine, ni kwamba unatengeneza mazingira ya uhasama ama tunasema uadui kati ya baba ambaye anakuwa amepatikana ni mpya kwa mtoto pamoja na mtoto. Kwa hiyo unatengeneza uhasama kati ya mtoto na mwanaume ambaye unakuwa umempata. Mwanaume ambaye unakuwa umempata ataona ya kwamba kuna vitu vingi sana vinakwama ama kuna jaribu ambalo linatokea katika maisha yake kwa sababu ya huyo mtoto ambaye anakuwa amemkuta ama watoto ambao anakuwa amewakuta. Kwa hiyo inatakiwa usitengeneze mazingira ya kuweza kuwasiliana ama kumkumbuka yule ambaye anakuwa amekuzalisha ama anakuwa amekupa ujauzito, mwisho wa siku akakutelekeza na wewe ukawa na huyo mtoto ukapitia naye mazingira tofauti. Wala usionyeshe kabisa mazingira namna hiyo, kwa sababu hii ni hatari. Utaingiza chuki katika mahusiano yako, lakini pia utamharibia hata mtoto ambaye unakuwa uko naye. Lakini pia jitahidi ya kwamba mwanaume wako mpya ambaye unakuwa umempata usimtengenezee sababu ama tunasema usimtengenezee mazingira ya sababu ya kwamba kila kitu ambacho kinakuwa kinafanyika ni lazima kipaumbele kiwe mtoto. Na hapa ndipo wengi wanapokuja kuharibu mambo. Anahisi ya kwamba akiwa anamwambia mwanaume wake labda anaomba kipaumbele kiwe ni mtoto, alafu labda yeye atafata, ama licha ya hivyo labda mwanaume huyu ahangaike sana na mtoto kuliko yeye. Kuna mazingira fulani ambayo unakuwa umemtengenezea ya kwamba inaonekana asipomjali mtoto basi ni kwamba atakuwa eti hakupendi. Hapana, bali inatakiwa umtengenezee mazingira ambayo huyu mwanaume ambaye umempata atafanya kazi kwa uhuru, ama tunasema atakuwa huru katika hali ya kufanya kazi, lakini kikiwepo ama kisipokuwepo, basi hakikisha unamuelewa na msikilize kwa makini. Na pindi ambapo anakuagiza jambo fulani, basi tekeleza kwa wajibu ambao unatakiwa, kwa sababu ukianza kumtengenezea mazingira ya kwamba kila kitu ambacho anakuambia pengine ufanye ama ni jambo fulani ambalo linahusiana na kutengeneza mapato, alafu akaja kukuta labda kuna kiasi fulani cha mapato hakipo, Akikuuliza sababu zinakuwa ni mtoto, alafu sio mara moja, ni mara kadhaa, ni kwamba tayari utaanza kutengeneza uhasama kati ya huyu mwanaume pamoja na mtoto, ya kwamba itaonekana kwamba sababu ni mtoto anakufanya wewe ushindwe kuwa katika mstari ambao yeye pengine anauhitaji. Kwa hiyo inatakiwa pindi ambapo anataka kufanya malengo fulani ama vitu fulani vya muhimu kwa ajili ya familia nzima, basi usionyeshe kuingilia kati ya kwamba ni lazima kwanza mtoto afanyiwe jambo fulani alafu mambo mengine yatafuata. Hapana. Muda mwingine kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa kweli viweze kufanyika, mfano kama ni malengo ambayo labda yatahusisha na kutengeneza mazingira fulani kwa ajili ya kuja kuishi hapo baadaye, basi mwachie huyu mwanaume uhuru wa kuweza kutimiza hayo malengo, lakini katika hali ya wewe kuweza kumsukuma ama tunasema kumsaidia ili aweze kufikia malengo hayo, lakini usihisi ya kwamba atatimiza hayo malengo alafu mtoto atamsahau. Hapana, mtoto atakuwa amejumuishwa kwa pamoja, lakini inatakiwa pindi ambapo anakuwa amepanga mipango na mikakati kwa ajili ya malengo ya baadaye, usije ukalazimisha kwamba kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike kwa ajili ya mtoto, bali msikilize pindi ambapo anakuwa hana, basi msikilize. Pindi ambapo anakuwa nacho, basi msikilize. Lakini pia inatakiwa pindi ambapo utakuwa na mwanaume huyu mpya usibwatuke, ama tunasema usijisahau sana. Hakikisha na wewe unapambana, unaonyesha kabisa una nia na lengo la kuweza kusaidiana kwa pamoja kuhakikisha mambo yanakwenda. Ila ukionyesha kwamba na wewe umekuwa mzembe zaidi, alafu ukipiga mahesabu kuna mtoto ambaye tayari yupo, ni kwamba huyu mwanaume anaweza akafikiria kwamba pengine umekuja kwake ama pengine unaishi naye tu kwa sababu umeona hakuna sehemu ya kwenda na una mtoto tayari. Kwa hiyo unachohitaji ni kwamba mahitaji tu yapatikane kwa ajili ya mtoto na wewe, ili maisha tu yaende ili mradi. Lakini hakikisha kwamba tayari kweli una mtoto, onyesha kwamba sasa userious ya kwamba wewe ni mama ambaye unajitambua, ni mama ambaye uko tayari kubeba majukumu fulani katika familia na kuhakikisha mambo mengine yanakwenda sawa. Hii itaweza kufuta mazingira yale ya uhasama kati ya mtoto ama wewe pamoja na mtu wako ambaye unakuwa umempata. Na hii tunaongelea ni kwa sababu visa vingi ambavyo vimekuwa vikitokea katika familia ambazo tayari kunakuwa na mahusiano ambayo ndani yake kuna mtoto ambaye anakuwa labda tuseme ni wa nje ya ndoa. Uhasama huu ukija kufuatilia, asilimia kubwa inakuwa tu ni huyo mtoto ambaye anakuwa amejitokeza hapo. Muda mwingine makosa anaweza akawa nayo ameyafanya mwanamke, lakini na mtoto akahusishwa, kwa sababu itaonekana kwamba mtoto ndiye anasababisha labda huyu mwanamke kuwa mzembe na vitu kama hivyo. Na hii ni kwa sababu unakuta mwanamke ambaye ana mtoto anatanguliza sababu ni mtoto, yani anaweza akafanya jambo fulani, pengine akachukua hela ya mumewe pasipo hata kumpa taarifa, akawa ameenda kufanyia jambo, akaja akasema nilimnunulia mtoto kitu fulani, ama akafanya kitu chochote ambacho sababu itakuja kuwa ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto. Alafu mwanaume huyu akiangalia kwamba kuna vitu mbeleni inatakiwa avifanye na atakwama, na hii ni kwa sababu anaona kuna mazingira ambayo yanakuwa sio rafiki, sababu zinakuwa ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto. Kwa hiyo inatakiwa uweze kupunguza sababu za kuwa ni mtoto, bali inatakiwa uweze kumfanya mumeo ama huyu mwanaume mpya ambaye utakuwa umempata katika mahusiano ingali una mtoto aweze kupata amani ya moyo hata kama kuna mtoto ambaye yupo, lakini pia aweze kujishughulisha, lakini pia azidi kupambana, lakini pia hakikisha kwamba anatimiza malengo ya familia kiujumla. Usije ukamlazimisha kwamba hapana, usijenge nyumba kwanza, mtoto wangu aende shule. Hapana, usifanye 1 2 3, mtoto wangu afanye kwanza kitu fulani. Hii itakuwa inatengeneza uhasama, lakini pia na uadui mkubwa kati ya upande wa pili pamoja na mtoto, kwa sababu mtoto itaonekana ni sababu ya mambo mengi kuweza kukwama ama mambo mengi kutokwenda mbele. Kwa hiyo inatakiwa uchunge zaidi, lakini pia usipende kusingizia sababu ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto. Lakini jambo lingine ni kwamba mtoto pindi ambapo anakuwa amekosea, usionyeshe ya kwamba unamkingia kifua ya kwamba jambo alilokosea basi si sahihi kuweza kuadhibiwa na upande wa pili. Yani huyu baba hatakiwi kuweza kumwadhibu ama hatakiwi kuweza kumkaripia ama hatakiwi kuweza kumfanyia chochote kwa sababu eti itaonekana kwamba anamnyanyasa. Hapana. Inatakiwa kwanza pindi ambapo unakuwa na mwanaume ambaye umekutana naye katika mazingira hayo ingali wewe una mtoto, basi mtengenezee mazingira ya kumwamini kwa asilimia kubwa. Ukimwamini ni kwamba hutofikiria kwamba mtoto anamwadhibu, labda anamnyanyasa ama anamfanyia vitu ambavyo inakuwa sio havitakiwi.
Mtoto anapokuwa amekosea, basi mruhusu huyu mwanaume amuonye, lakini amuonye katika mazingira yale ambayo yanakuwa yanatakiwa tu. Amuonye katika hali ya kutozidisha kipigo na vitu vingine kama hivyo, ama kutoa adhabu ambazo zinakuwa ni kali kwa mtoto. We mruhusu, muamini, lakini utamuonyeshea huyu mwanaume wako picha nzuri kama hautompa limiti ya kwamba huyo mtoto asimguse, hata kama unakuta amemkosea ama mtoto labda anamdharau, kwa hiyo asimkaripie ama asimuonye kwa sababu itaonekana labda ndo hivyo mtoto labda ananyanyaswa na vitu kama hivyo. Inatakiwa usitengeneze mazingira ya namna hiyo. Na mtoto akishasoma picha ama akishagundua ya kwamba kuna kifua anakingiwa na upande fulani, basi anaweza akafanya vurugu zote ama akafanya mambo yote, ili mradi tu kwa sababu anajua upande wa pili hautokuwa na nguvu ama hakutokuwa na adhabu yoyote ambayo anaweza akaipata kwa sababu yeye amefanya kosa. Kwa hiyo inatakiwa uhakikisha unakuwa ni mama ambaye utamruhusu huyu mwanaume ambaye amekuja katika maisha yako kuwa huru katika hali ya kumuonya mtoto, katika hali ya kumwelekeza mtoto usifanye 1 2 3 hivi inavyotakiwa, ufanye 1 2 3. Hii itakuwa ni nzuri zaidi, lakini pia utakuwa umempa hamasa yule mwanaume kujisikia kwamba na yeye ni baba upande wa pili, hata kama sio muhusika sana, lakini utamfanya ajisikie ni baba halisia kabisa, kwa sababu kuna vitu ambavyo anakuwa na uhuru wa kuvifanya kwa mtoto ambavyo hujaweza kumtengenezea mazingira kwamba usimpige mtoto wangu, usimguse mtoto wangu, huyu ni mtoto mimi nampenda sana, sijui nini na nini. Hapana, inatakiwa mtoto anapokosea, wazazi wote wawili mna jukumu la kumuonya, mna jukumu la kumfundisha wote wawili. Usionyeshe mazingira ya kwamba mtoto labda anaonewa, ananyanyaswa na nini. Hapana. Ukishatengeneza mazingira ya namna hiyo, ni kwamba huyu mwanaume ambaye unakuwa umempata basi humwamini, ama tunasema unakuwa na wasiwasi ya kwamba je, atakuwa kweli amenipenda mimi na mtoto ama vipi? Kwa hiyo ukishatengeneza mazingira pia ya wasiwasi, itakuwa ni ngumu na wewe kuwa huru kwa huyu mwanaume, lakini licha hivyo hata mtoto naye itakuwa ni ngumu kuwa huru kwa huyu baba mpya ambaye anakuwa ameingia katika maisha yake. Lakini pia jitahidi kuwa ni mtu ambaye utakuwa na heshima, lakini pia utalinda heshima ya mwanaume huyu kwa kuto kuonyesha kwamba wewe tayari unayajua maisha ama tayari umepitia vitu vingi, basi una ujuzi, pamoja na kwamba una familia. Pengine huyu mwanaume hana hata mtoto, hajawahi kuwa na mtoto na hajawahi kufahamu namna gani anaweza akaishi na mtoto, ni mtu mgeni katika mazingira hayo. Usimuonyeshe ya kwamba sasa wewe ni kinara ama wewe unajua kila kitu, unaweza ukamuongoza, unaweza ukamsimamia na yeye, ama unaweza ukamkoromea katika hali ya kuweza kumlea mtoto ama katika hali ya kumsimamia mtoto. Bali nafasi yake kama mwanaume inatakiwa iendelee kuwepo, lakini pia hakikisha hamtengenezei mazingira ya kwamba wewe unajua sana ama wewe umeshapitia vitu vingi, kwa hiyo kwenye maisha ya masuala ya ndoa ama mahusiano, basi wewe uko vizuri, una ujuzi wa kutosha. Hii itamnyima uhuru ama tunasema itamnyima nguvu huyu mwanaume ambaye unakuwa umempata katika maisha yako, lakini pia atazidi kujenga uhasama kwa sababu anahisi ya kwamba mtoto ambaye umempata na huyo mtu ambaye ulikuwa unaishi naye na huyu mtoto ni kwamba tayari kuna vitu ambavyo ameisha kupandikiza, yani ni vitu ambavyo haviwezi kubadilika hata kama ukiwa naye, yani ni mtu ambaye umeshakomaa na kuna tabia fulani huwezi ukaacha hata kama utakuwa naye, na hii itampa wasiwasi ya kwamba hapa inaweza ikatokea kweli tukagombana akarudi kwa yule, kwa sababu unakuta labda pengine anakuelekeza jambo fulani ufanye hivi na hivi kulingana na jinsi ambavyo yeye anataka, ama kuna mazingira fulani anahitaji. Unaanza kusema ya kwamba mimi mwenyewe nilikotoka ninajua maisha, mwanaume wangu ambaye nilikuwepo naye mbona alikuwa hayuko hivyo. Yani unamtengenezea picha ya kwamba aonekane yeye ni dhaifu, yani hana uimara katika masuala hayo. Kwa hiyo inatakiwa umtengeneze kuwa baba bora, hata kama atakuwa ajui, lakini usimuonyeshe, ila mtengeneze, mshape katika hali ya kuwa baba bora, katika hali ya kumjali mtoto, katika hali ya kuhakikisha mtoto pia anapata mahitaji muhimu, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo mnakuwa mkishirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo usimuonyeshe kwamba una ujuzi wa kutosha sana katika swala zima la kuishi ama katika swala zima la maisha, kwa sababu kuna wanaume wengine wanapenda sana heshima na wanapenda sana katika hali ya kuheshimiwa, na ni kila mwanaume anapenda hivyo. Pindi ambapo unakuwa unamuonyesha kwamba una ujuzi na maisha, unaweza ukamkoromea, una uwezo wa kumuonya kwamba 1 2 3 sitaki ifanyike kwa sababu hii na hii, yani Inatakiwa umpe uhuru wa mwanaume kuwa mwanaume kwako. Pia usitengeneze mazingira ya kumkumbusha kuhusiana na mahusiano ambayo unakuwa ulikwisha yapitia, kwamba mbona yule mwanaume ambaye nilikuwepo naye alikuwa hafanyi mambo haya, mbona nanili. Tambua ya kwamba huyo ni mtu mwingine amekuja katika mfumo wa maisha yako, naye kuna vitu ambavyo anakuwa anavipenda yeye kama yeye, lakini pia kuna mazingira ambayo yeye kama yeye anakuwa akivutiwa nayo. Kwa hiyo usimlazimishe aishi kama jinsi ambavyo ilikuwa uko nyuma, ama kama jinsi ambavyo una uzoefu labda na maisha ambayo umeyapitia, pengine ni ya ndoa iliyopita ama pengine ni mahusiano yaliyopita, alafu ikatokea una mtoto. Kwa hiyo utatengeneza mazingira ya uhasama kama utakuwa unaonyesha sana vitu vya namna hii, kuonyesha kiburi, kuonyesha kwamba humsikilizi, kuonyesha kwamba bado una maongezi na huyo mtu ambaye pengine mmeachana naye lakini ana mtoto na wewe. Pia jitahidi sana usionyeshe kwamba kuna vitu fulani umevifata kwake, mfano kama vile kwa sababu umeona hamna sehemu ya kwenda na tayari una mtoto, kwa hiyo unaishi naye tu kwa sababu unaona kuna sehemu, hamna sehemu ya kwenda, yani unaishi naye tu ili mradi ya kwamba kuhakikisha kwamba mtoto anapata mahitaji na wewe mwenyewe unapata mahitaji yako, kwa sababu hauna mtu wa kuweza kukuendeleza ama kuweza kusimamia katika maisha yako. Hii itakuwa ni mbaya sana, lakini pia utatengeneza uhasama mkubwa kati yako wewe na mtoto pamoja na huyu baba mtu, kwa sababu atakuwa anaona ya kwamba huyu mtu kumbe amekuja katika maisha yangu ili aweze kunitumia tu ama aweze kujifaidisha yeye kama yeye, lakini pia na mazingira kama hayo. Ina maana atafikiria kwamba kumbe tukiachana ama tukibreak up, basi huyu mtu anaweza akarudi kule ambako ametoka, ama anaweza akapatana na huyu mtu wake ambaye tayari walikwisha achana na kuweza kurudiana. Kwa hiyo inatakiwa umpe uhuru wa kutosha huyu mwanaume pindi ambapo anakuwa na wewe. Usimtengenezee mazingira ya sababu, usimtengenezee mazingira ya kuonekana yeye sio baba bora, ama ya kuonekana ya kwamba yeye ni mtu ambaye hawezi kuishi vizuri na mtoto wako, ama hawezi kuishi na wewe pamoja na mtoto pindi ambapo upo naye, bali muonyeshe ya kwamba yeye ni baba bora, lakini pia hakikisha haujifanyi wewe ni mjuaji kwake ama unajua kila kitu, kwa sababu umesha kuwa na mtoto ama pengine kuna maisha fulani ambayo unakuwa umeyapitia. Ni jambo ambalo litakuwa ni baya sana, kwa sababu utamtengenezea mwanaume wako visasi, lakini pia na mazingira ya chuki kwa upande wa pili, hasa kwa mtu ambaye tayari anakuwa labda ameshaachana na wewe lakini ana mtoto tu na wewe, lakini kuna kisasi ambacho kinaweza kikawekwa kati yenu na kusababisha ugomvi ama kugombana. Pia usiruhusu mazingira ya namna hiyo yaweze kujitokeza. Hakikisha unamheshimu ambaye unakuwa umempata, lakini pia wewe kuwa na mtoto isiwe ni sababu ya kuweza kupunguza baadhi ya mambo katika mfumo wa maisha yako, bali endelea kujiboresha, endelea kusimama, lakini pia endelea kuhakikisha kwamba unapambana katika hali ya kuweza kumsapoti huyu mwanaume ambaye anakuwa ni mpya katika mfumo wa maisha yako, lakini katika hali ya kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa pasipo kukwama, kuhakikisha mtoto anasimamiwa, anaishi katika mazingira mazuri na mambo mengi yanakuwa yakifanyika kwa uzuri zaidi pindi ambapo unakuwa uko na huyu mwanaume. Hayo ni baadhi tu ya mambo, ingawa kuna mambo mengi sana. Tutakuja tuongelee mambo ambayo pia yanapandikiza uhasama na chuki pindi ambapo mwanamke mwenye mtoto tayari ama mwanaume mwenye mtoto tayari ataendekeza katika mahusiano yake ama katika maisha ya ndoa yake, basi kuna uhasama ama chuki inaweza ikajengeka ambayo ikasababisha ugomvi, mifarakano ama sababu zikawa fulani fulani na kupelekea manyanyaso kwa watoto na mazingira ya namna hiyo. Nikushukuru sana, niseme asante, basi tuweze kukutana katika makala nyingine.